Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, wanasema au nguruma hapo Simba cheza nami dededede dedededede. Naam, huo wimbo ni maarufu sana katika au tunakumbuka ndugu zetu wa Twanga Pepeta walivyokuwa wanasema au nguruma hapo Simba cheza nami dededede, cheza nami. Mtu yoyote yule anayejichanganya katikati ya Simba wanasema hali yake ni yani kiukweli ana hali ngumu, kwani anakuwa na wakati mgumu sana wa kuchomoka, na kiukweli ni uhakika kabisa kwamba Simba ni mnyama mkali, mnyama mkali wa porini, na wanasema ni mfalme wa wafalme wa porini, na hakuna mnyama yoyote ambaye ana makali kama Simba. Sasa katika swala la usajili ni kwamba Simba ameonyesha ni makali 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 ambayo kiukweli yanatufurahisha sisi wapenzi wa soka au wote wadau wote wa soka, kwani timu zetu zimeonyesha zina uwezo, zina knowledge na zina skills na zina uwezo wa kusajili wachezaji kutoka sehemu yoyote ile. Na baada ya kama unavyojua AFCON 2019 inazidi kushika kasi na timu zote zimeamua wa kwenda wamejulikana, wasindikizaji kama timu yetu ya taifa ya Tanzania nao wamejulikana, na pia kuna timu zingine ambazo pia zilionekana ni wasindikizaji. Kiukweli timu zote zimejitahidi katika kuitumia vizuri fursa ya AFCON 2019, kwani wanakuambia yule kiungo mshambuliaji matata kutoka katika timu ya taifa ya Zimbabwe ambaye anachezea katika timu ya Kaizer Chiefs, ambaye ni miongoni mwa viungo ambao kiukweli wamefanya makubwa sana katika hii AFCON 2019, japo timu yao haijaqualify, yani wanasema performance haijatosha kuifanya iqualify, it's not the best, lakini timu nazungumzia timu ya Zimbabwe na kiungo huyu kutoka Tanzania tunazungumzia Khama Billiat. Wengi tunamfahamu huyu mchezaji, ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli ni viungo washambuliaji ambao wana uwezo wa kusukuma timu mbele, wana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, wana uwezo wa kupiga chenga, wana uwezo wa kufanya control. Sasa issue wanakwambia Simba Sports Club ya Dar es Salaam imeingia rasmi mkataba na mchezaji huyu, na kilichokuwa kinasubiriwa ni timu yake itakaporudi nyumbani, na mpaka hivi sasa Zimbabwe imesharudi nyumbani, na Khama Billiat muda si mrefu anapumzika kidogo ili afunge safari ya kuja kusaini mkataba. Wanasema wa miaka 5 kuja kuitumikia timu ya Simba Sports Club. Na ambao wanasema kwamba mchezaji wa kimataifa mchezaji huyu Khama Billiat alimuona na kumuona alitamani kuingia katika AFCON 2019, ameona kiwango chake kinazidi, ni mchezaji wa kimataifa na ni mchezaji wa kuweza kushindana na kila mchezaji.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.